Wananchi, bwana Barbara Gonzalez naona kama sasa hivi anahamia upande wenu na wananchi kama mnamkaribisha hivi baada ya juzi kuonekana kama amejitoa urafiki na Mo Dewji katika mitandao yake ya kijamii, lakini amekuja kumfollow rais wa Yanga Engineer.
Yeah. Yeah. Follow Rais Engineer Hersi.
Lakini baadhi ya watu muhimu wa Yanga nimeona wameanza kumkaribisha Barbara, wanakuambia karibu sana, tunakuonea huruma sana kule uko unateseka sana. Haji Manara pia aliposti Barbara Gonzalez.
Yeah.
Vipi hii? Mko tayari kumpokea?
Unajua bwana Blaza, sidhani kama kuna mwanadamu ambaye hapendi furaha. Unaona bwana? Kila mtu anapenda furaha na maisha mazuri. Wewe utaishi hapo sasa hivi unapoishi. Ushaona, ila kuna vitu vingi unavihitaji. Ila utavihitaji mpaka kuna sehemu ufikie malengo, sio bwana? Kwa hiyo ili uvihitaji hivyo vitu inabidi kuna sehemu ufike na ushikiliwe na watu. Umeona bwana? Na hisi kama ni kweli, kwa sababu nazisikia hizo tetesi, kama ni kweli ni sehemu nzuri. Ushaona bwana eh? Ya, na sisi Yanga tunamkaribisha kila mtu ambaye anataka kuja. Sababu ile ni timu ya wananchi kwanza, sio timu ya mtu. Unaona bwana? Ile ni timu ya wananchi. Kwa hiyo anayetaka aje, hata wewe ukitaka mwenyewe pia unakuja Yanga, timu ya wananchi.
Kwani mimi kutoka upande gani ndugu yangu? Mbona unaniambia kama ukitaka, kama kuna upande umeniweka hivi.
Yani sijui uko pande gani, ila kama ni mwananchi ni vizuri zaidi. Ila kama kuna sehemu ushapotea inabidi urudi.
Mimi sina timu.
Una timu, basi inabidi ujiunge na Yanga na mwananchi.
Sasa siwezi kuwa na timu, unajua kazi yangu ilivyo.
Huwezi kuwa na timu. Basi sawa. Lakini kikubwa nirudi tu kwenye mstari. Mimi ikitokea Barbara anakuja Yanga, yani nitafurahi, naweza kusema nitafurahi kwa sababu siwezi kusema labda ana ubaya wote ashaufanyia Yanga, au sio bana? Na hakuna kitu ambacho atakuja kukiongeza au kukipunguza. Zaidi zaidi kama atakuja Yanga, naamini atakuja kuongeza kitu ili naye ajulikane kwamba yuko Yanga. Kama tulivyomuona Haji Manara, ushaona bwana? Hakuna mtu ambaye alijua kama Haji Manara atakuja Yanga, lakini mpaka sasa hivi Haji Manara yupo Yanga na amekuja Yanga na tulimpokea. Ushaona bana? Kwa hiyo sisi tutampokea yoyote atakayekuja kwa sababu ni timu ya wananchi. Huwezi ukachukia wananchi. Na wanaokuja ni wananchi. Ushaona bana? Kwa hiyo mtu utatembea, utaenda, ukiona umepotea unarudi nyumbani, kawaida sana.
Lakini mlimsema sana yule bwana.
Hata Manara tulimsema sana.
Hata Manara mwenyewe alilia, alilizwa machozi na Barbara. Lakini leo hii anakuambia kama yani kama anampongeza hivi.
Yeah. Unajua sisi ni washabiki, lakini nahisi wenzetu hapo katika biashara, katika kazi wanafanya kazi. Ushaona bana? Kwa hiyo Manara visanga vingi ameifanyia Yanga, amesema Yanga vibaya, lakini sidhani kama kuna mtu alikuja kuamini kwamba Manara atakuwa Yanga. Ushaona bana? Lakini Manara amekuwa Yanga hadi sasa hivi ni Yanga. Kwa hiyo bro, hivi vitu hivi tunavisababisha sisi binadamu. Ushaona bana? Tunavisababisha sisi binadamu, chuki tunasababisha binadamu na mambo kama hayo. Lakini binadamu inatakiwa tuishi kwa upendo. Na ndio maana kwenye mpira haitakiwi kumtukana mtu, kwa sababu huwezi jua. Ushaona bwana, leo atakuwa nani, kesho atakuwa nani. Au sio? Natakiwa tuelewane, tukiongea mpira tuongee mpira. Ushaona bwana, tusiongelee ule binadamu zaidi. Hamna. Na mpira kila mtu anashikilia kwake. Ushaona bwana? Hauwezi ukajiliwa na Simba ukaongelea Yanga. Hauwezi ukajiliwa na Yanga ukaongelea Simba. Lazima utaishi katika wakati ambao unao. Umeona bwana? Kwa hiyo Barbara aliishi katika wakati ambao anao Simba. Pia akija Yanga ataishi katika wakati ambao atakuwa Yanga. Kwa hiyo sisi tutampokea, sio mtu mbaya, ni mtu mzuri kwanza, anaelewa mpira, anajua kila kitu. Kwa hiyo kama ni mambo mazuri basi ni jambo la heri pia. Kama ni jambo la ukweli ni jambo la heri.
Unadhani kuna kitu gani ambacho kipo kati ya Barbara na mwekezaji wa Simba? Maana sasa hivi anamtupia madongo. Kuna madongo ambayo anayatupa, anayaandika, sijui haki ya mtu haidhulumiwi, sijui hivi nini, anaandika kwenye peji yake ya Instagram pamoja na Twitter. Hapo inaonekana kwamba ni madongo moja kwa moja kwenda kwa Mohamed Dewji.
Kinachosababisha bosi na mfanyakazi wanashindwana mara nyingi inakuwa ni maslahi, au sio bwana? Ndio maana nikasema kwamba Barbara alikuwa Simba kwa sababu upo kazini. Na hata akija Yanga haji kama shabiki kama mimi. Anakuja kufanya kazi. Umeona bwana? Kwa hiyo naamini ni mambo ya maslahi. Ushaona bana, ni mambo ya maslahi. Ndio maana amesema haki ya mtu haidhulumiwi. Kwa sababu anaamini kuna jasho lake amelipigania Simba na amedhulumiwa. Umeona bwana? Na wanaokuja Yanga mara nyingi ni watu ambao wanapigania maslahi, yani wanadhulumiwa. Ushaona bwana? Kwa hiyo ndio wanasema Yanga ni timu kubwa kwa sababu hauwezi ukasikia mtu amehama Yanga kwenda Simba kwa sababu ya maslahi. Umeona bwana? Na hakuna anayekuja Yanga sababu ni maslahi. Alafu Yanga kila kitu kipo. Ndio maana unakuta
Unataka useme kwamba wanaokuja Yanga sio kama wanakuja kwa mapenzi, wanakuja kwa sababu wamedhulumiwa.
yani mapenzi yatakuwepo, lakini pia wapo kazini.
Kwa unataka useme mtu kama Manara hana mapenzi ya Yanga, ila alikuja Yanga kwa sababu alidhulumiwa.
Hiyo sina ufafanuzi zaidi kwa sababu yeye pia ana roho yake, ana mwili wake, ushaona bwana. Lakini naamini yeye ni mwana Yanga kama mimi kwa sababu anaisemea Yanga na anaiongelea Yanga na ni mwananchi. So vitu vingine ndani ya kapeti na maisha yake. Ushaona bwana. Lakini mimi naamini Yanga mwenzangu kwa sababu kwanza huwezi ukavaa jezi ya Yanga ukainunua afu wewe sio Yanga. Ushaona bwana. Kwa hiyo ukiona mtu amevaa jezi ya Simba yeye ni Simba. Mtu akivaa jezi ya Yanga yeye ni Yanga. Wewe siwezi jua ni shabiki gani kwa sababu hujavaa jezi. Ila utambulisho maalum ungevaa jezi. Ila ndani ya moyo wako ndo unajua.
Nakwambia sina timu.
Una timu ila kwenye moyo wako unajua kama unashabikia, ni hata ukishabikia Man U ni timu. Umeona bana? Kwa hiyo iko hivyo. Na mimi ni maslahi kwa sababu Barbara mwenyewe alikuwa anafanya kazi Simba, ni CEO, na maana CEO wa Simba si mfanya kazi wa Simba. Ushaona bana? Akija Yanga atakuja kukaa kwenye uongozi fulani. So atakuja Yanga kwamba kwa shabiki kama mimi ama. Lazima atakuja kwenye uongozi fulani kwa sababu hata Manara alipokuja Yanga hajaja kuwa kama shabiki kama mimi. Ila alikuja akapewa uongozi fulani kwamba
Kuelekea tamasha la Simba Day, mwananchi na nyinyi mkaanzisha kitu chenu. Wananchi na nyie mna mechi yenu dhidi ya AS Vita kirafiki katika uwanja wa Azam. Hii inaelezwa kama mnataka kwenda kuharibu shughuli ya watani wenu.
hapana, hatuendi kuharibu shughuli. Sauti kidogo. Yeah. Of course hatuwezi kwenda kuharibu shughuli ya Simba kwa sababu Simba tayari washapanga shughuli yao. Na wamejipanga kwa jambo lao, naamini hilo. Ila Simba ni Simba, Yanga ni Yanga. Kila mtu ana mikakati yake, ana malengo yake, ana mipango yake. Kwa hiyo ilikuwa sehemu ya mipango yetu. Nadhani ilikuwa sehemu ya uongozi pia. Kupata mechi ya kirafiki siku ya tarehe 6 ambayo ni siku ambayo Simba nao wana jambo lao ambao ni siku ya Simba Day. Ya sidhani kama itakuwa ni tunaenda kuharibu shughuli ya Simba, hapana.
Unadhani kwa nini mmeweka siku ambayo watani wenu wana jambo lao kubwa tena?
Hamna, Simba wataenda kwenye Simba na Yanga wataenda kwenye Yanga. Kwa sababu kila mtu atafuata jambo lake. Ushaona? Sisi tumeweka tarehe 6 kwa sababu tunaenda na ratiba zetu. Ratiba zetu zimegongea tarehe 6 na ratiba ya Simba imegongea tarehe 6. Kwa hiyo kila mtu atafuata upande wake, yani hiyo ndio hivyo ya.
Eti mnalipiza kisasi walichowafanyia.
Hapana, hatulipizi kisasi kwa sababu sasa kama kuna kitu alichotufanyia sisi. Na siku ya mwananchi haikubuma, haikuwa mbaya. Sema tu inategemea na mazingira na vingilio kama hivyo, ila haikubuma wala hata kama ilibuma haikubumishwa na Simba. Haikubumishwa na Simba, naamini hivyo.
Ni siku ya Wananchi Day, walimtambulisha Mjo na walimtambulisha Luis Miquissone. Inaelezwa Luis Miquissone alivunja sherehe na shamla shamla za siku hiyo, lakini pia kibegi kilitrendi kuliko siku yenyewe. Inaelezwa ilikuwa hivyo bwana, walioharibia shughuli.
Hamna, nahisi hivyo vitu vilifanywa kwa upande wa pili kama attention tu. Ila Luis Miquissone
Lakini waliweka kwenye siku yenu ambayo ilikuwa muda mfupi kwa sherehe kukamilika, kutimia.
yani kweli, afu unajua ni bro? Yani naamini Yanga ni kubwa. Ushaona bwana, kama unavyoona sasa hivi hapo anaongelea Simba lakini hawezi kuiacha kuiongelea Yanga kutokana na ukubwa wa Yanga ili kila kitu kiende sawa. Umeona bwana? Kwa wanaweza kama wametumia nafasi ile, au sio bwana? Kutumia na ukubwa wa Yanga sababu Yanga walikuwa na jambo lao. Na wakatumia nao nafasi ile, ila Miquissone hakuharibu chochote kuhusu jambo la Yanga sababu Miquissone tayari sisi tunamjua, au sio bwana? Ila amekuja tu tena, ila sio mtu mgeni kwetu. Umeona bwana, ni mchezaji mzuri, ni mchezaji mkubwa, lakini hakuharibu kitu chochote siku ya mwananchi.